Ugatuzi ulilenga kusaidia ukuaji wa uchumi katika ngazi ya chini kabisa ya jamii, lakini maeneo kama Kosele, kaunti ya Homa Bay, ambalo kwa miongo kadhaa lilikuwa makao makuu ya wilaya ya Rachuonyo, limeanza kuzorota. Wafanyabiashara na maafisa usalama walihamia Oyugis, eneo lenye fursa bora zaidi za kibiashara. Hali hii imechangia makao makuu hayo ya kaunti ndogo katika hali ya kukata tamaa, huku ofisi za kaunti zilizohamwa zikiharibika na kuoza. George Oduor ana taarifa zaidi.
Nyuma yangu ni mojawapo ya majengo yaliyokuwa yakitumika na madiwani kabla ya ugatuzi. Katika sehemu zingine, serikali ya kaunti ilirithi majengo kama haya na kuyapa sura mpya, ila katika eneo hili la Rachuonyo Kusini, serikali ilipuuza jengo hili. Hii ni mojawapo ya sababu zilizofanya makao makuu ya Rachuonyo Kusini ambalo liko katika sehemu hili la Kosele kudidimia.
Tulikuwa na DC, tulikuwa na maoffices nyingi, kuna zingine zimekuwa devolved. But after devolution, baada ya devolution, Kosele imerudi nyuma. Kuna vitu zingine zimetolewa hapa zimepelekwa Homa Bay, zimepelekwa Oyugis, na kuna zingine zimepelekwa Oyugis ambao haifai zikuwe Oyugis, kama OCPD anafaa akuwe hapa Kosele.
Bila ile rangi yenye wameweka pale ya flag ya Kenya, huwezi ukajua hapa kuna offices ya serikali. Mbona mjumbe hawezi toa pesa ili hizi offices za serikali ziwe renovated, ili ofisi hiyo compound ya serikali uwe fenced na perimeter wall kama area zingine zimekuwa fenced na perimeter wall?
Tuko na shida ya maji Kosele ambayo inakuja kwa njia ambayo ni duni, haiwafaidi watu kwa njia mzuri. Maji inakuja kwa wakati mfupi, lakini wakazi wa Kosele mara kadhaa wanakosa maji. Bila maji, manake huduma za maji, usalama ndizo zile huduma ambayo inawakaribisha watu kuja kufanya biashara katika jiji hili.
We need a college or a technical college or a college which will bring us more so that the number of population of Kosele will grow. Therefore, when there is a very big population, money pours in.
Kwa sasa wenyeji wa Kosele wanalia kwamba eneo hili litazidi kudidimia huku maeneo mengine yakipaa, ombi lao kwa serikali likiwa ni kuleta maendeleo katika mji huu. Nikiripotia NTV mashinani kutoka kaunti ya Homa Bay, jina langu ni George Odiwuor.